الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما إلى إبراهيم فكانت على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا معلمنا مصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Ama leo tuzungumze kilma cha kukomeleza ubaya wa riba. Arriba bid'an wa sab'ina baba. Riba ina milango zaidi ya 70. Adnaha an tunkiha almar'u ummihi, mlango wa chini kabisa ni mtu kumfanyia machafu mama yake wa kumzaa, dhambi kubwa. Basi katika milango ya riba hiyo ndo dhambi ndogo kabisa. Na leo maisha yetu sisi tunaojinasibu tuna dini na wasiokuwa na dini tumejihalalishia balaa hili la riba. Lakini riba ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi ambayo si mazuri.
Na ubaya wa riba ulivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad, inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kulli, hakika ya riba hata iongezeke, hata uone kama unapata, mafikio yake ni kwenda kuwa kitu kichache kabisa, kwa sababu haiko na baraka. Je, waliopita hawajawahi kukutana na jambo hili? Bila shaka hapa katika Qasasul Anbiya kuna qissat Madyan qaumu Shuaib alayhi salatu wassalam. Tumtaje kifupi Nabii Allah Shuaib na watu wake ambao walishiriki makosa haya ya riba. Kwa kifupi, Sayyidina Shuaib jina lake anaitwa Shuaib ibn Yashjan. Wa fi hadithi Abi Dharr alladhi fi sahih Ibn Hibban fi dhikri al-anbiya'i war-rusul qala arba'atun min al-arab Hud wa Salih wa Shuaib wa nabiyuka ya Aba Dharr. Anaeleza Mtume kwamba mwambie Abu Dharr, mitume wa Arabu walikuwa ni wanne. Wa mwanzo ni Sayyidina Hud, Sayyidina Saleh na Sayyidina Shuaib na mtume wako ewe Aba Dharr, yani Mtume Muhammad. Sayyidina Shuaib alikuwa ni Mwarabu, na ziko riwaya mbili kwamba alikuwa ni mjukuu wa Sayyidina Lut, lakini riwaya nyingine ambayo iko mbele yangu inasema pia ni kitukuu cha Sayyidina Lut. Kwa hiyo kuna kauli zote mbili hizi, Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Sambamba na yote, dhikri ya nabii wetu kipenzi Sayyidina Shuaib, iko hadithi inayosema Sayyidina Shuaib alikuja badala ya Sayyidina Yusuf. Shuaib ibn Yashjan badala ya nabii huyo tulomtaja, basi na yeye akawa ni mwenye kutumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad dhakara al-Hafidh Ibn Asakir fi tarikhihi an Ibn Abbas, anasema katika hadithi Ibn Abbas anna Shuaiban alayhi salam kana baada Yusuf alayhi salam. Sayyidina Shuaib tarehe yake imekuja baada ya Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wa an Wahb bin Manba anna Shuaiban alayhi salam mata bi Makkah wa man ma'ahu min almu'minin wa quburihim gharbiyi al-Kaaba baina dari Nadwa wa dar Bani Saham. Hayo mengine tutayaona mbele kufa kwake Maka. Sayyidina Shuaib sifa zake ni mtume Mwarabu, lakini pia ni nabii aliokuwa mfasaha sana kuzungumza. Waqad ruwiya Ibn Ishaq ibn Bashir, wapokezi mwengi mpaka kwa Dhihak an Ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dhakara Shuaiban qala dhaka khatibul anbiya. Ilikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake kila akimtaja Nabii Allah Shuaib alikuwa akisema huyu ni khatibul anbiya, ni mfasaha wa mitume. Alikuwa fasih, alikuwa ni mtu fasaha, lakini na ufasaha wake watu wake walimpinga. Katika suratu Araf Mwenyezi Mungu anasema wa illa Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Madian ni mji, lakini ni ismu kabila, pia ni jina la kabila, na kabila lile ndugu yao alikuwa Sayyidina Shuaib. Qala ya qaumi a'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru, aliwaambia watu. Na katika maneno yake ya mbele aliwaonya watu wake wasipunje katika mizani, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wasiwapokonye watu vitu vyao, kwa sababu watu wake hawa walikuwa wana tabia, kwanza wana nguvu, na walikuwa wakiwaendea wanyonge wakiwatoza ushuru kwa pawa waliokuwa nayo. Walikuwa ni wafisidi katika biashara. Hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza waja hawajafanya madhambi matano isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu tano. Akaeleza miongoni mwa dhambi tano pale watakapokuwa wanapunguza vipimo, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Vipimo kuvipunguza, watu hawapimi kwa uadilifu. Lakini si hayo tu, kutoza shuru hizo, basi watu wakifanya dhambi tano Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu tano. Miongoni mwa alfawahish. Alfawahish ni zinaa na liwat. Watu wakifanya zinaa na liwat, Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ambao waliopita kabla yao hawajakutana na madhambi hayo. Lakini pia wakipunja katika vipimo, munia minhumul matar, watazuiliwa mvua, utakuja ukame, yatakuja majanga. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa na bakora yake ikiogopewa sana. Alikuwa akiingia sokoni akimkuta mtu hapimi kwa usawa, alikuwa akimtia bakora akiambia, unatuzuilia wewe mvua, unataka kutuletea sisi majanga, ukame. Kwa hiyo hili jambo hili si la kiserikali tu wala si la kibinadamu tu, bali dini imekuja kuweka usawa, watu wapime kwa uadilifu, watu wasio watu wa ghishi, watu wasipokee rushwa. Vitu kama hivi si vidogo, lakini vitu kama hivi halaka mimman kana kablakum, viliwahilikisha watu waliokuwa kabla ya mimi na wewe. Taib. Sayyidina Shuaib akawaonya watu wake kutokamana na jambo hilo. Wala tanqusul mikyala wal mizan, aliwaambia muabuduni Mwenyezi Mungu wala msipunguze, msipunje vipimo katika mizani. Inni arakum bikhair, mimi nakuoneni mpo katika kheri, yani mkipata japo kidogo cha halali mpo katika kheri. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, na mimi nakuogopeni juu yenu adhabu siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, adhabu yenye kutuzunguka, adhabu mbaya. Akawaeleza watu wake wasifanye ufisadi katika ardhi, wasiwapokonye watu vitu vyao, kwa sababu ndo ilikuwa tabia yao. Na kwa lugha zake na ufasaha akaambia, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Baqiyatullah, angalau kile kichache cha halali ndo baqiyatullah, ni bora kwenu nyinyi ikiwa ninyi ni waumini.
Fanyeni hivyo, biashara zenu hizi ni za kheri, lakini kama mtazifanya kwa uhalali. Wama ana alaikum bihafidh. Na wala si kwamba Shuaibu ataanza kufuatilia kukusimamieni. Akawaonya alhasir na masala haya ya riba. Qalu ya Shuaib, lakini walichomjibu wakamwambia, ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka, hivi hizi swala zako unazosali sali ndo zimekuamrisha, ndo zimekutuma swala zako utueleze sisi annatruku ma yaabudu abauna, tuache waliokuwa wakiabudia wazee wetu baba zetu, na tusifanye tunavyotaka sisi katika mali zetu. Basi wewe hakika ni mjanja, ni mpole, ni mwongofu, lakini ni ile ya kejeli. Akawaeleza, akafanya nao mijadala. Nataka tu nipite kifupi, sitaki kuelezea hii hiwar, nieleze kwa kifupi tu ubaya wa dhambi hizi za riba na kughushi na rushwa, lakini pia ndani yake na kutokupima vizuri katika vipimo. Watu wa Sina Shuaib walimletea kiburi na walikuwa wakiwazuia watu wasiende kumsikiliza Shuaibu akikaa njiani, na waliahidi hata kumpiga kama sio ndugu zake. Palikuwa na dawa ndefu, na yeye kana yuqabiluhum bilhilmi, alhamdulillah, akiwaendea kwa upole. Thumma madha, alichoka Shuaib akawaambia, enyi watu, fanyeni sasa mnayoyataka, fanyeni yenu na mimi nitafanya yangu, alafu tutaona nini kitatokea mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Sayyidina Shuaib, alimtoa na watu wake walipata adhabu iliyokuwa mbaya kabisa. Yeye alifia Maka Sayyidina Shuaib, na watu wa Shuaib walipata adhabu mara mbili, walipata adhabu mara mbili. Hawa ndo ashabul aika. Aika ni sehemu ya misitu, watu wa kuabudia misitu. Walipata adhabu takriban mara mbili watu wa Sayyidina Shuaib. Naam, kwa sababu walimfanyia istihzai Mwenyezi Mungu, naye akawalipa kwa kadri ya istihzai zao. So adhabu yao ilikuwa walizuiliwa upepo, ilikuwa hakuna oksijeni, joto kila pande, ndani hakukaliki, nje hakukaliki, mpaka watu wanatembea migongo wazi, matumbo wazi, hakuna hewa, hakuna mukayaf, hakuna air condition, hakuna AC, dhiki juu ya dhiki. Nini? Kwa sababu ya kula riba, riba tu. Wakawa wanatembea vifua wazi, usiku joto, mchana joto. Hata ukiona pahala kuna kivuli, ukifika ndo joto. Ukienda kwenye bwawa kukoga, maji ya moto. Wakawa wamepata dhiki hii, na hii ni dhiki ya hali ya juu sasa. Lakini baadaye juu yakatokea mawingu matatu. Wingu la kwanza jeusi, jengine jekundu, jengine la njano. Shuaibu akaambia, haya, chagua mnataka lipi sasa? Wakasema wataka hili jeusi, wakakaa chini yake wakiamini kwamba ni mvua. So wao walitaka Mwenyezi Mungu awaletee adhabu, wakafanya istihzai. Basi Mwenyezi Mungu hafanyi istihzai, lakini anawalipa kwa kadri ya istihzai zao. Wameonywa msile riba, hawasikii. Wameonywa wasinyang'anye watu vitu vyao, hawasikii. Wameonywa wasitoze ushuru kwa makosa, hawasikii. Wameonywa wasifanye rushwa, hawasikii. Wajeuri. Mwenyezi Mungu akawaacha wakakusanyika watu wale chini ya wingu lile, kwamba mvua ikija itanianza mimi. Walivyokuwa wamekusanyika na wote wamekaa pahala pale, ikatetemeshwa ardhi sana, tetemeko kubwa. Kisha akaja Sayyidina Jibril akapiga ukelele, saiha, kelele moja, wote wakafa. Kwa ukubwa wa Jibril, kupiga kwake yowe ni adhabu kwa wengine. Sayyidina Shuaib ibn Yashjan Mtume Mwarabu huyu, mtume mfasaha huyu, na ufasaha wake na ufundi watu hawajamuelewa. Akaondoka na wale waliomwamini wakatoka nchi ya Madian ambao ni Urdun, Jordan, ambao ni Jordan, akaja mpaka katika Barnamano Quraish pale mashariki ya Darun Nadwa pale, akakaa pale mpaka akafia pale. Kwa hiyo alizikiwa Maka huko, wallahu alam. Sasa leo sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Na kwa nini anatupenda? So anatuvumilia mengi. Nyumati zilizopita zimeangamizwa kwa matendo tunayoyafanya sisi leo. Na wallahi ingekuwa ni nyumati zilizopita, ingekuwa watu washahilikishwa. Zama hizi watu wa kaumu Lut wamo, watu wanaofanya liwat, liwatul kubra wa sughra, liwati kubwa na ndogo, waume kwa waume, wake kwa mume, usago kwa wanawake. Watu wa kaumu Lut walifanya mambo haya, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, hakuwaacha. Aliwaangamiza vibaya mno, na ilikuwa huko huko Sodoma na Gomora huko Urdun, Baharul Mayyit huko Black Sea. Leo dunia yetu tunaokwenda nayo leo inafanya kuhamasisha kwenye vyombo vya habari ndoa ya jinsia moja. Kwa kweli si kwamba tunapinga tu kwamba pengine tuna maslahi fulani nayo. Mwenyewe alioumba dunia hataki vitu hivi, hapendi binadamu. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi matamanio na akili. Mtu ambaye atakayeishi kwa amri za Mwenyezi Mungu, kwa makatazo, akhera ataenda kuishi kwa matamanio ya nafsi yake. Lakini atakayeishi hapa kwa matamanio, akhera ataishi kwa amri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tusimame katika awamiri zake. Tukifanya yale ambayo anatuamrisha Mwenyezi Mungu, anapenda, anaturidhia na anatubariki. In ahsantum ahsantum li anfusikum, tukifanya kheri kwa ajili yetu sisi wenyewe. Wama Allahu bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja abadan aslan. Mwenyezi Mungu anataka tuwe wa kweli, tuache mnavyoweza. Kwa hiyo watu wa Lutu yakaangamizwa, sisi leo tunafanya hatuangamizwi bado. Haya ni mapenzi ya Allah, na si kwamba hatutoangamizwa, pengine tukikithiri adhabu zitakuja. Ndugu zangu, tupunguze zinaa, tupunguze ulevi, tupunguze kamari, haya tulioyataja hivi sasa, riba tupunguze, tuache, sio tupunguze, tuache riba, haifai. Mimi nimekutana na jamaa zangu, nimeonana na wao, wengi wamefedheheka baada ya kuingia katika mikopo ya riba. Ni kweli unadaiwa kodi ya nyumba, ni kweli huna kazi, ni kweli kuna bili zinakusubiri. Ndugu yangu, jitahidi kopa pahala ambapo hautowekewa riba. Ukichukua kitu kwa riba utafurahi kwa muda mchache. Fa inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kull. Riba hata upewe bilioni hauzungushi, haina baraka. Siku mbili tatu itakuweka miguu chali. Leo hii ukikodi nyumba, mwenye nyumba ni mtu wa riba, atakupelekesha hata kodi haijafika, atakusumbua, hana utulivu, kwa sababu anapelekeshwa na vikoba vikoba fulani hivi. Wanawake wangapi, mume anarudi kutoka safari anakuta nyumba yote ile hamna hata cha kulalia, kumbe mke wake alikuwa na riba kakopa, watu wamekuja kufyagia kila kitu. Hii ni hatari, tuache riba. Wenzetu waliopita wameangamizwa. Insha Allah tukipata fursa nzuri kwa umakini kabisa, tutakuja kukaa chini na kuielezea insha Allah historia ya Sayyidina Shuaib pamoja na manabii wengine kwa fasaha na kwa kirefu, ili tumjue na dawa yake. Leo nimegusa tu nukta hizi ili nieleze ubaya wa riba. Wale ambao wanatufuatilia insha Allah katika chaneli zetu hizi, na wale watu ambao ni wa media pia wanatufuatilia, nikiposti wanaona insha Allah. Nafikiri kesho Pengine kikapostiwa kipindi hiki kama kitawahi, kikichelewa basi, lakini natoa taarifa, nimesali msikiti jirani, Masjidi Haqa hapo, nimekutana na imamu, ameniomba niwe pamoja na yeye katika khutbatul Jumaa hapa Buguruni, nami nikaakhirisha kwengine kwa sababu naona ni karibu, wacha nitoe khutba hapa karibu. Kwa hiyo wale ambao ikiruka mapema klipu yetu, basi tuwe pamoja hapo insha Allah. Tunakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.